Wakati huu tunaingia moja kwa moja kwenye kipindi kinachofuata. Samahani kuwakatisha waimbaji. Kuna wakati ambao tutakuwa na wakati mzuri wa kuimba. Asante sana. Kwa hiyo tunamkaribisha sasa Mchungaji Justin, atakuwa akitafsiriwa na Mchungaji Marcel Michael. Karibuni.
You may be seated.
Unaweza kuketi.
So I'm excited to share the Word of God with you this afternoon.
Unasikia furaha sana kukushirikisha neno la Mungu mchana wa leo.
Did you enjoy the first session?
Ulifurahia kipindi cha kwanza kilichopita?
Yes. It is always so much fun to be able to dive into the Word of God with brothers and sisters in Christ.
Mara zote ni jambo la furaha sana kuzama katika neno la Mungu pamoja na kaka na dada katika Kristo.
And now you have a fun object lesson.
Na sasa una hicho kifaa cha kufurahisha.
I told Pastor Barry, thanks a lot for giving them something that makes noise right before I talk.
Niliona kwamba Pastor Barry alikuwa anafurahi sana akiwa anapewa anagawa hiyo.
So I'm excited as we jump into the life of Gideon.
Sasa mimi najisikia furaha sana tunapozama kwenye maisha ya Gideoni.
This part of the story in Judges 6, verses 11 through 24,
Sehemu hii ya habari zinazopatikana katika Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 11 hadi wa 24,
is going to begin to help us understand what God expects from us as leaders.
na itatusaidia sisi kama viongozi.
Gideon has not rose to leadership at this point. Gideon has not become a great leader at this point.
Gideoni kwa wakati huu hajawa mtu mkuu bado,
In fact, in this part of the story, Gideon is hiding out.
na kimsingi katika habari hii utamkuta akijificha.
Pastor Ron talked about how the Midianites were destroying everything.
Amesema mchungaji Roni kuhusu Wamidiani walivyokuwa wanashambulia, wanaharibu mali za Waisraeli.
Gideon's world was in chaos.
Ulimwengu wa Gideoni ulikuwa kwenye machafuko.
There were things happening all around him that were out of control.
Kuna mambo yalikuwa yanatokea yakimzunguka na yote yalikuwa juu ya uwezo wake.
Gideon was afraid and he was scared.
Gideoni aliogopa sana.
But throughout this passage, you will see that God found Gideon
Lakini kupitia habari hii unakuta kwamba Mungu alimpata Gideoni
and that he called him from the chaos.
na anamwita kutoka kwenye machafuko hayo.
Before we make our sound for God,
Kabla hatujatoa sauti kwa ajili ya Mungu,
you have to find your voice in God's call.
inabidi utafute mahali pa wito wako.
I've been doing ministry for almost 20 years now.
Mimi nimekuwa kwenye huduma kwa takriban miaka 20 sasa.
There have been a lot of great moments in ministry.
Kunakuwa na nyakati nzuri sana kwenye huduma.
There have been a lot of tough days in ministry.
Pia kuna nyakati ngumu sana katika huduma.
There have been a lot of long days in ministry.
Na kwenye huduma pia kuna zile siku ambazo ni za kuchosha, siku inakuwa ndefu sana.
There has been chaos,
Kuna nyakati za machafuko.
some of it that I probably created,
Wakati mwingine machafuko yale mimi mwenyewe nayasababisha,
but then many times things that were outside of my control.
lakini wakati mwingi mambo hutokea nje ya uwezo wangu.
There are times when things are out of your control.
Kuna mambo ambayo yanakuwa nje ya uwezo wangu.
I have had the opportunity to travel quite a bit this year.
Nimepata fursa ya kusafiri maeneo kadhaa mwaka huu.
I have seen Thailand.
Nimeenda kule Thailand,
I have seen El Salvador.
nimeenda kule panaitwa El Salvador,
I just got back from a trip of doing a building project in Utah.
na hivi karibuni nimerudi kutoka kwenye huduma ya ujenzi kule Utah.
So I have the opportunity to travel quite a bit.
Na kwa hiyo nimepata fursa ya kusafiri,
I travel more than most people.
na mimi nasafiri kuliko watu wengine.
So I'm very comfortable with travel.
Kwa hiyo najisikia vizuri sana kwenye kusafiri safiri.
When we started this trip,
Tulipoanza safari hii ya kuja hapa,
Pastor Barry and myself were traveling together.
Mchungaji Barry pamoja na mimi tulikuwa tunasafiri pamoja mwanzoni.
The airport that we fly out of is very small.
Uwanja wa ndege ambao tulienda ulikuwa mdogo sana,
And we were supposed to be there on Friday to leave at 1 o'clock.
na tulipaswa kuwa pale Ijumaa ili tuondoke saa 7.
So we showed up almost 3 hours early.
Kwa tukaamka mapema, tukawahi, tukawepo pale kama masaa 3 kabla,
to get ready to board our flight.
ili kuwa tayari kupanda kwenye ndege yetu.
So as we were waiting on our plane,
Sasa wakati tunasubiri ile ndege yetu,
they tell us that there is a mechanical failure on our plane,
sasa wakatuambia kuna tatizo la kiufundi kwenye ndege yetu,
that they are going to try and fix the plane.
kwamba wataenda kutengeneza hilo tatizo kwa muda fulani.
That was good because no one wanted to travel on a broken plane.
Hii ilikuwa nzuri kwa sababu tusingependa kusafiri na ndege mbovu.
So we waited for the plane to be fixed.
Kwa hiyo tukasubiri ndege itengenezwe.
We waited 2 hours.
Tukasubiri masaa mengine mawili, tukasubiri tena mpaka masaa 3.
We waited 3 hours. And then they said that our flight was canceled.
Baadaye wakatuambia safari yenu imeahirishwa.
So Pastor Barry and myself had to find another flight.
Kwa hiyo mimi na mchungaji Barry sasa ilibidi tutafute ndege nyingine.
So there were 2 more flights out that day.
Kwa hiyo ilibidi tena tukae tusubiri.
But one flight was completely full,
Wakati katika option, nani tulionayo sasa, kuna ndege nyingine ikawa imejaa.
so we had to take a later flight.
Ikabidi tusubiri tena inayofuatia itakayochelewa zaidi.
So Pastor Barry and I have been at the airport for 7 or 8 hours.
Kwa hiyo mimi na mwenzangu mchungaji Barry tukawa pale kwenye uwanja wa ndege kama masaa 7.
We finally see the plane come in,
Baadaye tukaona ndege imekuja,
and then it says that our plane has been delayed.
na baadaye wakasema ndege yenu imechelewa.
When I say chaos,
Zungumza habari ya machafuko,
the thing that I think about the most right now
mimi na mambo nayowaza katika hayo machafuko
is what was happening at the airport when planes were being canceled and delayed.
si tu kile ambacho kimetokea pale kwenye uwanja wa ndege wakati safari iliahirishwa mara kadhaa.
There were people who were very upset.
Kuna watu pale pale walikuwa wamechanganyikiwa, wamejisikia vibaya,
They kept changing the information.
wakaanza kubadilisha taarifa za watu pale.
One of the ladies who works for the airline,
Kuna mwanamke mmoja ambaye anafanya kazi pale kwenye, anahusika na mambo ya usafiri wa anga,
she came out and was going to make an announcement.
akaja ili kutoa tangazo.
She said, "This plane will leave soon."
Akatuambia hii ndege itaondoka hivi karibuni,
About 45 minutes later,
kama dakika 40 zijazo, 45 zijazo.
you can tell she's talking to her colleague,
Na wakati huo unaona akisemezana na mwenzake,
and she says, "You have to tell them."
wanabishana pale, ambaye wewe ndio uwaambie.
And she walks through a door,
Alafu anapita anatembea
and you can see her doing this,
na anashangilia kwamba tumewadanganya, tumewaweza, watatulizana hapo zaidi.
because she knew what she would have to deal with
Kwa sababu yeye anajua kwamba ukitoa taarifa kama hiyo, nini kitafuata baada ya hapo kwa wale uliowaambia.
once that announcement was made.
Kwamba kama ukishatangaza hivyo, manake umepokea malalamiko ya wale wanaosubiri ndege zaidi.
Sometimes there's chaos, pastors.
Wakati mwingine wachungaji, kuna machafuko.
But if you can hear the voice of God,
Lakini kama utasikia sauti ya Mungu,
the call of God on your life,
wito wa Mungu kwenye maisha yako,
to know that He called you into ministry,
kujua kwamba amekuita kwenye huduma,
then it will sustain you through those hard times.
basi utakuwa salama kipindi chote hicho cha machafuko.
No matter how long that you have done ministry,
Haijalishi umekaa muda gani umekaa kwenye huduma.
there is something about remembering the place where God met you.
Kuna kitu cha muhimu kukumbuka pale Mungu alipoanza na wewe.
In the Old Testament, they would build altars to where God met them.
Kipindi kile cha Agano la Kale kulikuwa na nyakati wanatengeneza madhabahu pale mtu alipokutana na Mungu wake.
In this story, we see Gideon hiding from the Midianites, threshing wheat.
Katika habari hii tunaona Gideoni anajificha akisaga ngano.
But it becomes a significant place
Lakini kwake inakuwa ni sehemu ya muhimu sana,
because around that time is when God met Gideon.
kwa sababu kipindi hicho hicho akiwa mafichoni ndio Mungu akakutana naye.
There are times when we have to remember what God has called us to do.
Ni kuna wakati inabidi tukumbuke nini ambacho Mungu ametuitia tufanye.
There are going to be people in your church who try to tell you what to do.
Kuna watu kwenye kanisani kwako wanaweza kama wanajaribu kama kukufundisha hivi, kukuambia nini cha kufanya.
They're going to tell you how to do it.
Na wanaweza kukuambia tio namna ya kufanya.
They're going to tell you why you should do it.
Na wengine wanaweza kusema kwa nini ufanye hicho unachotakiwa kufanya.
But you have been anointed by God
Lakini wewe ndio umepakwa mafuta na Mungu kusikia sauti yake
to hear his voice and respond to the situations around you.
na kuitikia kutokana na yale yanayokuzunguka.
So as I said, Gideon was threshing wheat in a wine press.
Kwa hiyo kama nilivyosema, Gideoni alikuwa anasaga, anashughulika na ngano kwenye maficho.
The angel of the Lord calls out to him.
Malaika wa Bwana anamuita Gideoni,
He calls him a mighty hero.
anamuita shujaa.
At that time, Gideon felt nothing like a hero.
Wakati ule Gideoni yeye mwenyewe alijihisi kabisa sio shujaa.
He's hiding in a wine press to thresh wheat.
Anajificha akipepeta ngano.
He's hoping to not be found out.
Anatarajia asionekane kule kwenye maficho.
It sounds a lot like what David said.
Inafanana fanana kama kile alichosema Daudi.
He's the weakest tribe.
Yes.
He's the weakest tribe.
Kwamba yeye anatoka kwenye ukoo ulio mdhaifu sana,
He's the weakest family in the tribe.
lakini pia kwenye kabila lake ndio ametoka kwenye ukoo wa chini kabisa.
Gideon's problem was not with what God was saying.
Gideoni sio kwamba haja sorry please God.
It was not as much about what God was saying to him
Gideoni ukweli ni kwamba hajafanania kile ambacho Mungu anamwambia kwa ukweli,
as much as his own thoughts about himself.
vile ambavyo yeye alikuwa anajiwaza alivyo.
The angel called something out of Gideon.
Malaika wa Mungu anamuita Gideoni.
And here's what I can tell you, pastors.
Na hili ndio nataka nikuambie mchungaji.
God doesn't call the equipped.
Mungu
He equips the called.
hakuiti baada ya wewe kuwa umeshaweza, anakuita ili akuwezeshe.
There are things that God has for you that are bigger than what you can do,
Kuna mambo ambayo Mungu anayo kwa ajili yako ili akusaidie,
to remind you that you must rely upon God.
kukukumbusha kwamba lazima umtegemee Mungu.
It's interesting that at this time, God uses it to prepare Gideon.
Utaona kabisa inafurahisha, Mungu anamtumia Gideoni,
He met Gideon where he was,
anamkuta pale alipo,
called out what he saw in him,
anamuita kile ambacho anakiona ndani yake,
and then took him on a journey that stretched his faith.
na akamwona katika safari yake.
There is a process to the call of God.
Kuna mchakato kwenye wito wa Mungu.
There is a process to leadership.
Kuna mchakato kwenye mambo ya uongozi.
Many times when people are appointed to a position,
Wakati mwingi watu wanapoteuliwa kushika nafasi ya uongozi,
they may think they have everything that they need,
wanadhani ghafla tu wamekuwa na kila kitu wanachohitaji kwa ajili ya kufanya kazi,
especially when we're young.
hasa kama ameteuliwa mtu mwenye umri mdogo.
When we're young, we think we know everything.
Tulipokuwa wa umri mdogo tulidhani sisi tunajua kila kitu.
I have 3 children.
Mimi na watoto watatu,
I have a 15-year-old daughter,
nina binti wa miaka 15
a 9-year-old daughter,
na binti wa miaka 9
and a 7-year-old son.
na kijana wa kiume wa miaka 7.
There are times when my children will look at me and say,
Kuna wakati wanangu wananitazama alafu wanasema,
I know, Dad, I know, Dad, I know, Dad.
namjua babangu, namjua babangu.
You don't have to tell me, Dad, I already know.
Hutakiwi kuniambia mimi najua baba, najua.
And typically when I hear those words,
Na mimi nikisikia maneno kama yale
it's because they're in the middle of doing something that I know they shouldn't do.
na niwapo nawaona wakifanya kitu ambacho ninajua kwamba hawapaswi kufanya.
So when God sees Gideon,
Sasa wakati Mungu anamwona Gideoni,
he begins to talk to him about this process.
anaanza kumsemesha kuhusu huu mchakato.
I see something in you that you do not see in yourself.
Ninaona kitu ndani yako ambacho wewe mwenyewe hukioni.
And we must remember that we are always in process.
Na lazima tukumbuke na sisi kwamba wote tuko kwenye mchakato.
There are different stages to our leadership.
Kuna hatua hatua kwenye uongozi wetu.
God will continue to grow you
Mungu ataendelea kukukuza
until he decides to take you.
mpaka atakapoona sasa umefaa akuchukue.
There's never a point where he will say, you are not supposed to grow.
Hakuna mahali utafika atakwambia mwanangu, sasa hutakiwi kukua tena, umeshafika mwisho.
I was very jealous earlier hearing Pastor Barry play the trumpet.
Niliona wivu wakati alipozungumza mchungaji Barry pale.
I know jealousy is not a good thing to have.
Najua kuwa na wivu si jambo zuri, si ndio?
But the reason that I was jealous is because I used to play the trumpet.
Na kitu ambacho sasa kinachosababisha nisikie wivu ni kwamba mimi zamani nilikuwa nachezaga hiyo tarumbeta.
When I was in secondary school, I played the trumpet.
Nilipokuwa kijana wa shule ya sekondari nilikuwa napuliza hiyo.
I was so excited to play the trumpet,
Nilikuwa nafurahia sana kucheza kama mlivyosikia akifanya yule mwingine.
but I got busy with other things in life,
Lakini maisha yalivyoendelea nikajichanganya na mambo mengine.
and I've not played the trumpet in 20 years.
Na kwa miaka 20 sasa sijapuliza tena, sijacheza.
And I remember thinking about when I first started playing trumpet.
Sasa alipojaribu yule, na mimi nakumbuka enzi zangu nilivyokuwa nawezea hiyo napatia.
At the school, they gave you an opportunity to choose an instrument.
Wakati nikiwa shuleni huwa wananichagulia, anasema hebu chagua chombo unachokiwezea.
And the thing I wanted to play the most was
Na kile ambacho ningechukua
this kind of trumpet.
ni hii hapa tarumbeta, ndio chombo changu bora kuliko vyombo vyote vya muziki.
Now, when you start out on trumpet,
Sasa unajua ukianza kuchezea hii kupuliza,
they give you a shorter version of this.
wanakupa ile ndogo ya kuanzia.
It was a cornet. They call it a cornet in the U.S.
Wana jina lao wanaita
Just baby trumpet is fine.
kadogo, kaduchu,
It's very much shorter.
kafupi hivi.
So it looks like a toy.
Inaonekana kama mwanasesere fulani nafikiri.
But what they will do is they will give you a mouthpiece,
Na wanachokifanya kwamba wanakupa sehemu ya kupulizia
and they will tell you to put your lips to it.
na wanakuambia weka mdomoni hivyo.
I'm not putting my lips to Barry's mouthpiece.
Siwezi kuchanganya midomo hapa, mwenzangu kashapuliza, ngoja nifanye tu hivyo.
But they would ask you to put your lips on it and try and make a noise.
Na watakuwekea hapo, alafu kwambia hebu jaribu kupuliza itoe sauti.
If you couldn't make a noise,
Kama huwezi kutoa sauti kama wengine mlivyoshindwa wakati huu,
they gave you a bigger mouthpiece.
wanakupa ile kubwa kubwa kidogo, mwambia najaribu hii kubwa kidogo.
So you would see kids trying to blow very hard,
Sasa unaona watoto wanapambana, kila mtu akipuliza kwa nguvu sana,
but they would not be able to make a noise.
lakini unakuta wanashindwa, haitoi sauti.
So when I first tried to blow on this mouthpiece,
Sasa mimi nilipoanza kupuliza hii kwenye hicho kidomo chake,
I couldn't do it.
haikuwezekana kutoa sauti.
I was so mad.
Nikachanganyikiwa.
They put me on a trombone. You know what a trombone is? As a slide? Can you tell them?
Like, what is that?
It's a trombone. Different. You don't know a trombone?
Different.
Okay. So they put me on a different instrument.
Oh, hey. Wakanipa sasa kifaa kingine ambacho jina nimeshindwa kupata cha Kiswahili chake.
I was very small.
Mimi nilikuwa mdogo sana.
And I said, that's what all the big kids play.
Nikaona hii mnayonipa ni kwa ajili ya watoto wakubwa, sio size yangu.
By big, I did not mean older.
Sasa wale ambao ni wakubwa kwangu na
I meant big. Large.
wakawa ni wakubwa zaidi.
So the instrument I had was very big.
Kwa hiyo sasa nikapewa kile ambacho ni kikubwa zaidi ya kile nilichoshindwa.
But my friend had a trumpet.
Sasa rafiki yangu akawa na hiyo tarumbeta.
So I would try and practice with the mouthpiece to prove that I could play the trumpet.
Kwa hiyo nilikuwa napambana kujaribu kumthibitishia kwamba na mimi naweza.
And finally, I was able to play a trumpet.
Mwisho wa yote nikaweza kuchezea, kupuliza hiyo tarumbeta.
But it took practice to be able to do that.
Lakini ilinichukua mazoezi ya muda mrefu ili kuweza kufanya hivyo.
So when Gideon was there recognizing what God was saying to him,
Wakati Gideoni akiwa pale anajaribu kupambanua kile ambacho Mungu anamwambia,
he didn't understand the impact that it could have upon his life.
hakuelewa ni matokeo gani ambayo yatakuja baadaye Mungu anapozungumza naye kuhusu maisha yake.
Gideon didn't understand at the time the process that it would take to get him to where God wanted him to be.
Hakuelewa kwamba kuna mchakato wa kumtoa pale alipo mpaka afike kule ambako Mungu anamwelekeza.
But the more he practiced listening to the sound of God's voice,
Lakini kadiri tunavyofanyia mazoezi kusikia sauti ya Mungu,
the easier it was to follow what God had for him.
ndivyo inavyokuwa rahisi kufuata maelekezo ya Mungu.
Gideon's journey didn't happen overnight,
Safari ya Gideoni haikutokea usiku mmoja,
and neither will ours.
hata za kwetu pia haitatokea kwa usiku mmoja.
Never get to a point where you think, I know all there is to know.
Usije ukafika mahali ukasema mimi najua kila kitu kinachotakiwa kujulikana.
As we look at this story,
Kama tunavyoangalia kwenye habari hii,
we can take 7 different stages of leadership growth and development.
tunaweza kuchukua hatua 7 tofauti katika ukuaji wa mambo ya uongozi.
This would be a good roadmap for young leaders in your church.
Na hii inaweza ikawa ni fundisho zuri kwa viongozi wale wadogo kanisani kwako.
There may be some in the room this morning or this afternoon that are at this stage.
Inawezekana kuna vijana ambao ndio wameanza hivyo wako kwenye kongamano hili pia.
And it is this.
Na hatua hizi ni hizi zifuatazo.
It is an awareness of the call.
Inatakiwa kwanza kujua wito.
It starts when someone becomes aware of a call, a burden, or an invitation to lead.
Inaanza kwanza mtu kujua wito wake ambao Mungu amempa.
We see these huge moments in the scriptures.
Tunaona katika maandiko zile nyakati kubwa kubwa, nyakati za kutisha kwa wanadamu.
We like to call them at our church marked moments,
Tunasema kwenye kanisa letu zile nyakati ambazo zimewekwa alama za kuwekea alama,
where divinity intersects humanity.
pale ambapo uungu unapogusana na wanadamu.
We have Moses at the burning bush,
Tunayo kwa mfano habari za Musa katika kile kijiti kinachowaka moto lakini hakiteketei,
Gideon at the wine press.
na pia huyo Gideoni akiwa pale kwenye sehemu ya kushughulika na ngano.
At this stage, the question you have to ask is, what is God asking me to do?
Katika hatua hii ya kwanza ya kujua wito, hatua ya kwanza ni kujua kwamba cha kujiuliza ni nini Mungu anachoniitia kufanya.
We have to focus on hearing God's word for what he has for our life.
Hapo ndo wakati tunatakiwa kuwa makini sasa kusikia Mungu anataka nini nifanye.
Across this auditorium or this church this evening,
Na katika kongamano hili jioni ya leo
there are different gifts and skills that God has given.
kuna vipawa na karama mbalimbali ambavyo Mungu ametoa kwa watu wake.
God has given us each unique gifts for ministry.
Kila mmoja wetu Mungu amempa zawadi yake, karama yake ya kipekee.
And you have to know what God has called you to do.
Na ni vizuri ujue Mungu amekuitia nini wewe ufanye.
The second stage of leadership growth and development is this:
Hatua ya pili katika ukuaji wa uongozi ni mafunzo, mafundisho,
training. Training is what we are doing today,
kujifunza kwa habari ya kile unachokifanya leo.
where you decide to take intentional steps to grow.
Ukiamua kuchukua hatua za makusudi za ukuaji,
Spiritual growth,
iwe ni ukuaji wa kiroho, ukuaji wa stadi za kiutendaji,
practical skills, and character development.
hata kwenye masuala ya kuendeleza, kukuza tabia njema.
When you begin to see some of those examples, like David tending the sheep,
Unapoona mifano kama ya kibiblia, kwa mfano ya Daudi anapochunga kondoo za baba yake,
I love that he tells Goliath,
napenda vile ambavyo Daudi anamwambia Goliati,
I've killed the lion and the bear.
anamkumbusha, anasema nilimuua simba na dubu.
He killed the lion and the bear defending the sheep
Alimuua simba na dubu wakati akiwa anatetea au analinda kondoo,
because he was being a shepherd.
kwa sababu wakati huo yeye ni mchungaji wa kondoo.
But he used that training
Lakini alitumia mafunzo ya kule kwenye uchungaji wa kondoo
and honed his skills
na yale ambayo aliyapata nyumbani akiwa kijana mdogo,
to take down the giant.
akashughulika na Goliati lile jitu.
The question for this stage is, what must I know and who will teach me?
Na swali la msingi la kujiuliza katika hatua hii ya pili ni kwamba ni nini ninachotakiwa kujua na nani anapaswa kunifundisha?
It's very important who you allow to speak into your life.
Inabidi ufahamu ni nani unamruhusu akufundishe, sio unaokota kila mwalimu.
It's important to find a mentor that can help you.
Inabidi umtafute mlezi atakayekusaidia kwenye hatua hii.
It's important to be discipled.
Ni muhimu kufuaswa au kufanywa mwanafunzi.
The model that Jesus himself used was discipleship.
Na njia pekee Yesu aliyotumia ni kama hiyo ya kuwafanya wanafunzi.
They walked with him and talked with him.
Walikaa, walitembea naye, walizungumza naye,
He imparted wisdom to them through relationship.
alipandikiza hekima kwao kupitia uongozi wake.
The next stage of leadership growth and development is serving.
Hatua ya tatu katika ukuaji wa kiuongozi ni utumishi.
Leaders are servants.
Viongozi ni watumishi.
New leaders must apply what they learn by serving under authority.
Viongozi wanaoanza lazima wajifunze kutumika. Hivyo ndivyo wanavyotoa huduma ya kiuongozi.
If you look in the Old Testament, some of the examples that we see are Joshua serving Moses,
Ukiangalia kwenye Agano la Kale utaona mifano ya watu kama Yoshua akimtumikia Musa,
Elisha serving and pouring water for Elijah.
Elisha akimtumikia Eliya.
When you find a new leader or someone that God has been speaking to,
Unapokutana na kiongozi mpya, mtu ambaye Mungu anamsemesha,
or maybe that's you,
inawezekana huyo ni wewe.
the question to ask is, where can I serve faithfully now?
Swali la kujiuliza ni kwamba ni wapi nitatumika kwa uaminifu sasa hivi?
There are too many people who want a specific position to serve in,
Kuna watu ambao wanapenda kuwa na nafasi mahususi katika kutumikia,
but aren't willing to do what it takes to further the gospel.
lakini tunahitaji kuwa tayari kwa ajili ya kupeleka Injili.
They believe that a title
Wanaamini kwamba cheo au nafasi
or a position is more important than serving faithfully where God has opened a door.
ni muhimu kuliko kutumika kwa uaminifu kwa pale Mungu alipokuitia.
If you are young, I will tell you this.
Na kama wewe bado ndio unaanza huduma, ninakuambia hivi,
If God can find you faithful in the little things,
kama Mungu atakuona ni mwaminifu kwa mambo madogo,
then he will give you bigger things.
basi atakupa mambo makubwa.
We must learn to serve and model
Lazima tujifunze kutumika kwa mfano.
leadership,
Uongozi,
to be reliable.
mtu anayetegemeka.
If you want to continue through to grow your leadership, you have to be found reliable in what God has set before you.
Kama unataka kukua katika uongozi wako, inatakiwa uwe mtu unayeweza kutegemewa.
There's another stage that none of us like. There's a stage that none of us like.
Kuna hatua ambayo wengi wetu au hakuna mtu anayependa hii hatua.
And that is the struggle.
Hatua hii ni hatua ya ngapi sasa? Ya nne, ya mahangaiko.
During the struggle, we are tested and refined.
Wakati huu tunajaribiwa na kunolewa.
All real leaders will face tests.
Viongozi halisi lazima watakutana na majaribio.
And how we respond to those tests and those struggles
Na jinsi utakavyoitikia kwenye majaribio hayo na yale masumbufu ya kujaribiwa,
will begin to define and shape our ministry.
hapo ndipo itakapofafanua na kuonyesha wewe ni nani katika huduma.
Most of the growing is done during tough times.
Mara nyingi ukuaji unatokea zile nyakati ngumu.
When everything is going easy in leadership, we sometimes get lazy.
Wakati mambo yanaenda kirahisi, huwa tunakuwa wavivu.
But whenever there is a struggle,
Lakini wakati tunapokutana na mambo magumu,
we find ourselves going to God
tunaanza kwenda kwa Mungu sasa kwa bidii zaidi.
so that we can try and figure out what God wants out of this.
Tunaanza kutafuta Mungu sasa anataka nini, tufanyeje katika hali hii ngumu.
And the question that comes from this
Na swali ambalo tunajiuliza katika hatua hii
is, will I trust God when ministry is tough?
ni kwamba je, nitamtumaini Mungu wakati mambo yanakuwa magumu?
If we've heard the call of God on our lives,
Kama tulisikia wito wa Mungu kwenye maisha yetu,
then whatever chaos happens around us
kwa basi vurugu yoyote au machafuko yatakayotokea kwenye maisha yetu
does not determine the call that God placed on our life.
haitaamua kuhusu wito ambao Mungu ameweka kwenye maisha yetu.
It is one of the seasons or levels of leadership and growth.
Ni majira mojawapo katika au hatua katika ukuaji wa kiuongozi.
The next level is influence.
Hatua inayofuata ni ya ushawishi.
John Maxwell, who is a famous leader in the U.S.,
Mtu mmoja anaitwa John Maxwell ambaye ni kiongozi maarufu kule Marekani
says that leadership is influence.
anasema uongozi ni ushawishi.
Influence is something that takes time to gain.
Ushawishi ili utokee ni jambo ambalo linahitaji muda fulani.
People in the community see your faithfulness.
Watu katika jamii wanaona uaminifu wako,
People begin to follow you.
watu wanaanza kukufuata,
They begin to trust you.
wanaanza kukuamini.
The impact begins to multiply through those people that you have a relationship with.
Utaona matokeo yanazidi kukua kuanzia na wale ambao una uhusiano nao.
Influence begins to make a difference in the community that you're in.
Ushawishi unaanza kuleta tofauti kwenye jamii ambayo upo pale.
You begin to see people in the Bible who had great influence.
Utaona watu kwenye Biblia ambao walikuwa na ushawishi mkubwa.
You see Peter, who led the early church.
Utaona Petro akiliongoza kanisa.
He wasn't perfect,
Hakuwa mkamilifu,
but he had influence, and God used him mightily.
lakini alikuwa na ushawishi na Mungu akamtumia kwa nguvu.
Influence is something that may take a while to gain.
Ushawishi unaweza kutokea baada ya muda fulani,
But once you start having that influence,
lakini utakapoanza kuwa mtu mwenye ushawishi kwa watu,
you'll be amazed at the difference it will make.
utashangaa jinsi ambavyo ule ushawishi utaleta mabadiliko kwa watu.
So then the question becomes,
Sasa swali linakuja.
how can I steward this influence wisely?
Sasa swali la kujiuliza, je, ninawezaje kuwa wakili mwema wa huu ushawishi? Tatumiaje vizuri?
Because now it becomes strategy.
Kwa sababu sasa inakuwa ni mkakati.
How can I use what God has given me?
Unatumiaje kile ambacho Mungu ameshakupa?
How can I use the people that He has placed under my care
Unawatumiaje watu ambao Mungu amewapa, amekupa ili uweze kuwatunza, kuwaelekeza, kuwachunga
to begin to make a difference?
ili kuleta tofauti?
How can I make an impact for the kingdom of God?
Ninawezaje kuleta matokeo kwa ajili ya ufalme wa Mungu?
Because there becomes that stage in life where you have to begin to multiply yourself.
Kwa sababu ni hatua hii sasa kwenye maisha utaanza kuona unajizidisha.
One of the next stages is legacy.
Hatua inayofuatia ni kuacha alama.
Mature leaders pour into others.
Viongozi waliokomaa wanamimina kwa wengine ule ukomavu wao.
Mature leaders are not threatened by younger leaders.
Viongozi waliokomaa hawatishwi na viongozi wanaoibuka.
Mature leaders impart wisdom into the next generation.
Viongozi waliokomaa wanapandikiza maarifa kwenye kizazi kijacho.
One of the things that I love about our church
Kile ambacho napenda kuhusu kanisa letu kule nyumbani,
is that we are a multi-generational church.
kwamba sisi ni kanisa la vizazi vingi.
Our church is over 100 years old.
Kanisa letu lina umri wa zaidi ya miaka 100.
So we had someone who was in their late 90s
Kwa hiyo tuna watu ambao wako kwenye miaka ya 90 na
who passed away,
ambaye ameshafariki
who had spent his whole life in that church.
na ambaye ameishi maisha yake yote kanisani.
But we also invest very heavily in the next generation.
Lakini pia tunawekeza kwa nguvu sana kwenye kizazi kijacho.
Pastor Ron repeatedly says from the pulpit that we believe in the next generation.
Mchungaji wetu Ron mara kadhaa amesema madhabahuni kwamba tunaamini katika kizazi kijacho.
He has been consistent in saying that the next generation matters.
Ameendelea kusisitiza kwamba kizazi kijacho kina umuhimu.
One of the things that he says is the next generation's time is now.
Na mara moja vitu huwa anasema ni kwamba wakati wa kizazi kijacho ni sasa.
He doesn't set an eventual date for them to be effective for God.
Hazungumzi mambo ya baadaye kwamba watafanya vizuri huko mbeleni.
He preaches from the pulpit that they can do great things for God.
Anahubiri madhabahuni kwamba hawa wanaweza kufanya mambo makubwa sasa kwa ajili ya Mungu.
And when that becomes said from the pulpit,
Sasa mambo haya yanaposemwa kutoka madhabahuni
it changes the culture of a church.
inabadilisha utamaduni wa kanisa.
Because it's not just something that is said,
Kwa hiyo inahama kutoka kwenye kitu cha kusemwa tu,
it's something that we invest very heavily in.
inakuwa ni kitu sasa tunawekeza kwa nguvu,
Because we believe that God is raising up this next generation.
kwa sababu tunaamini Mungu anakiinua kizazi kijacho,
And we are excited about that.
na sisi tunafurahia sana hicho Mungu anachokifanya.
That's legacy.
Hiyo ni kuacha alama.
That's maturity in ministry,
Huo ndio ukomavu katika huduma,
of championing other people to see what God can do in their lives.
kuwawezesha watu wengine wafanye kile ambacho Mungu anataka wafanye.
There's a focus on reproduction of yourself,
Inazungumzia swala la kujizalisha mwenyewe.
of that anointing like Elisha wanted.
Ule upako ulio ndani yako uende kwa wengine kama alivyofanya Elia.
The last one is this.
Hatua ya mwisho ni hii,
It is reflection.
ni kumaliza kwa uaminifu, kutazama nyuma,
Finishing faithfully.
kumaliza kwa uaminifu.
The final stage is to reflect on life
Hatua ya mwisho ni kutazama, kuyaangalia maisha kwa ujumla wake
and pass the baton.
na kupitisha kijiti kwa mwingine.
So when I was in high school,
Mimi nilipokuwa shuleni
I was on a track team.
nilikuwa kwenye timu ya michezo, timu ya wakimbiaji.
Running. So we had what we call a relay that was a 1-mile relay.
Tulikuwa na ile mbio za relay za kupokezana kijiti.
We have 4 team members,
Tunakuwa na wanatimu wanne
and everyone runs the same amount.
na kila mmoja anakimbia umbali ule ule.
The first person has a baton,
Mtu wa kwanza anakuwa na kijiti,
and when he takes off with the baton,
na anapokimbia na kile kijiti,
when he comes around, he has to pass the baton to the second person.
anapozunguka anampa mwenzake.
There's a specific area in which you can pass the baton.
Kuna mahali maalum pamewekwa uweze kukabidhi kijiti,
And if you do not pass the baton or you drop the baton,
na usipompa kijiti au ukadondosha kile kijiti,
then our team would be disqualified.
basi timu yenu itashindwa.
So we knew it was very important on how we passed the baton.
Kwa hiyo kitu cha muhimu ilikuwa ni kwamba namna gani unapitisha kile kijiti kwa mwenzako.
We would practice running around the track.
Tunakimbia, tunafanya mazoezi kukimbia na kile kijiti.
So I need Pastor Barry and Pastor David to help me illustrate this.
Sasa ngoja niwaite wachungaji, mchungaji David na mchungaji Barry, tuweze kuonyesha hiki kitu. Kwa hiyo hapo unaona kijiti.
So this is the baton,
Hiki ni kijiti,
and I'm going to put you in the front of the line.
na mimi nitakuwa mbele hapo.
Right here. Stop. Whoop. Right behind him. You right behind him. Now here's what we're going to do.
Sasa tunaenda kufanya hivi.
I'm going to start at the back of the line,
Mimi nitaanzia nyuma huko kwenye mstari,
and I'm going to pass the baton forward.
nitapitisha kijiti kwa aliye mbele yangu.
So we would have to practice how we were passing the baton
Itabidi tufanye mazoezi namna ya kupitisha kijiti kwa mwingine,
so that when it came time, we would not drop it and be disqualified.
ili kwamba wakati utakapofika wa kupitisha kijiti tusije tukakosea tukapoteza sifa.
Because it did not matter how fast we ran as a team
Kwamba kwa sababu haijalishi umekimbia kwa kasi kiasi gani kwenye timu yenu,
if we could not pass the baton well.
kama hamtapitisha kijiti kwa namna inavyotakiwa kwa mwingine,
So to pass the baton,
ili kupitisha hicho kijiti kwa mwingine,
we would yell stick. Stick, like a tree stick.
tunakuwa na kafimbo kale kama hara.
It was just a term that we used to let the other person know that we were passing the baton.
Inabidi umuonyeshe yule mtu kwamba sasa unamuonyesha kwamba unapitisha hicho kijiti kwake.
Because as we're running,
Kwa sababu tunavyokimbia
we didn't look back to see what was behind us.
tulikuwa hatuna muda wa kuangalia nyuma nini kiko nyuma yetu.
When we were running, all we were thinking about is who's in front of us that we have to catch.
Wakati tunakimbia tunaangalia mbele kwamba tusije yule mbele akatuacha.
So if we had to turn around,
Sasa wakati tunarudi
we lost momentum.
tunakuwa sasa tukiangalia nyuma tutapoteza mbio.
So it was so simple, but in track practice, this is what we had to do as to be ready for our track meets.
Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kama kitu kirahisi, lakini ilibidi tufanye mazoezi sana.
So I need you to just, we're going to do a circle here.
Tutatengeneza kama mduara hapa.
No, but we've got to do a little bit of a run. You got to jog.
Tunaanza kukimbia kidogo,
When I yell stick, you throw your left hand back to get the stick, David.
na naonyesha kijiti aweze kukabidhi.
Ready? Stick. Fumble it. Go.
Inabidi aseme kijiti ili nijue kinakabidhi.
So we would practice this over and over and over.
Sasa mnaweza kufanya mazoezi haya
Pastors, in the same way, you must practice on how you will hand off to the next person that will run the race.
ili ukabidhi vizuri. Inabidi ujifunze namna gani utamkabidhi yule ambaye atakimbia baada ya wewe.
If you have no one that can succeed you after you are gone,
Kama huna mtu atakayechukua nafasi yako wewe ukishashindwa kazi,
then you better take a look at how you're doing your life and ministry.
inabidi ujiangalie mapema, kazi hii unavyoifanya, je, ni namna sahihi?
If you drop the baton
Kama utadondosha kijiti akakosekana mtu wa kushika,
and there's no one there to take on what God has called and entrusted,
akakosekana mtu wa kupokea kile ambacho Mungu amekuitia,
how sad will it be
itakuwa ni jambo la kusikitisha namna gani
for that work not to continue?
kwamba ile kazi baada ya wewe haitaendelea tena.
I believe that God has placed people around you.
Mimi naamini Mungu ameweka watu kukuzunguka wewe.
And maybe you have many years of ministry left,
Inawezekana una miaka mingi mbeleni ukiendelea na huduma,
but you should never do life and ministry alone.
lakini kamwe usifanye huduma peke yako.
You should have people around you and a team to help you.
Tengeneza watu wanaokuzunguka kama timu, wafanye kazi pamoja nawe,
So when that time comes,
ili kwamba wakati utakapowadia
when it matters in your race,
kwamba sasa kwenye mbio zako sasa ni muhimu,
you don't have to turn around and look at what's behind you and only talk about what's behind you.
hautahitaji kuangalia nyuma kwamba nini kinakuja huku nyuma yangu.
You can set your eyes on what is in front of you.
Unaweza ukaendelea ukatazama mbele,
And you can set the next person up to succeed.
na unaweza ukampata mtu atakayechukua nafasi yako baadaye.
I loved racing.
Mimi napenda mbio.
I loved seeing him coming down the backside of the track and knowing that he was about to pass the baton to me.
Napenda sana kujua kwamba alikuwa anakimbia nyuma yangu akijua sasa anaenda kunikabidhi kijiti.
I got excited because I knew it was my turn.
Nilikuwa nafurahi sana kujua zamu yangu ya kupokea kijiti imewadia.
Some of you, it's your turn right now
Sasa hivi ni zamu yako
to just run.
kukimbia.
Some of you are about to pass the baton.
Wengi wenu mko kwenye hatua ya kukimbia, wengine ndio mnakaribia kukabidhi kijiti.
And it's just as important how you hand it off
Ni muhimu kujua namna gani utakabidhi hicho kijiti.
as how you've ran it, as how you've ran your race.
Hivyo ndivyo ambavyo utaweka njia yako vizuri.
There are different levels to leadership.
Kuna hatua mbalimbali za uongozi.
And I love that the Bible gives us great examples of the different types of leadership.
Napenda kwamba Biblia inatupa mifano.
Most of the great leaders were slow learners,
Viongozi wakuu wengi walianza wakiwa wanajifunza polepole,
but God stretched them out of their comfort zones.
lakini Mungu akawasukuma kutoka kwenye mahali pao walipokuwa anajisikia raha.
Even in this story, Gideon wanted to make sure it was the God who was talking to him.
Hata kwenye habari hii ya Gideoni tunaposoma, alitaka kuthibitisha kwamba ni Mungu ndiye anayemwita.
Where are you at in your level of leadership?
Wewe unapungukiwa kwenye hatua ipi kwenye uongozi wako?
If you know that God has called you, where are you at on your journey?
Kama unajua kwamba Mungu alikuita, ni wapi unapungukiwa katika safari yako?
I love that after Gideon tests God,
Na ninapenda vile ambavyo baada ya Gideoni kumjaribu Mungu, kuuliza, kuthibitisha,
he becomes afraid that he has offended him.
akajisikia kuogopa kwamba amekasirisha Mungu pengine.
And God tells him that he is Yahweh Shalom.
Na Mungu akamwona hivyo
He is the God of peace.
kwamba asiogope, yeye ni Mungu wa amani.
Gideon leaves from that place
Gideoni anatoka kwenye mahali pake alipokuwepo,
and the chaos that is going on around him
anatoka kwenye yale machafuko yalikuwa yanamzunguka,
and realizes that God is a God of peace.
na anakuja kutambua kwamba kumbe Mungu ni Mungu wa amani.
Good leaders bring peace to chaos.
Viongozi wazuri wanaleta amani katikati ya machafuko.
When good leaders hear from God, it brings peace to chaos.
Wakati viongozi wazuri wanaposikia kutoka kwa Mungu, basi hali hiyo huleta amani.
Where is your leadership?
Wewe uongozi wako umeuelekeza wapi?
When we went through the different stages, what was God speaking to you?
Tulipopita kwenye hatua hizo zote, Mungu amekusemesha kitu gani?
What I would like to do in the next few moments
Katika muda mfupi uliobaki, kitu ambacho nataka kufanya,
is for you to turn to your neighbor
nataka umgeukie jirani yako,
and begin to talk about what stage of leadership you feel like you're in
utamwambia na kumuuliza, je, wewe uko kwenye ngazi ipi katika uongozi wako?
and what God has spoken to you about that stage of leadership
Na Mungu amekuambia nini kwa habari ya hiyo yako katika uongozi?
and how you can move to the next level of leadership.
Je, utatokaje kutoka kwenye hatua hii kwenda hatua nyingine ya uongozi?
I want to close with a prayer
Nitafunga kwa maombi,
and then give you about 5 or 6 minutes for you to talk with someone about where you are in your leadership journey.
alafu nitatoa dakika 5 mpaka 6 wewe kuweza kuzungumza na jirani yako kwa habari ya hatua ulionayo na Mungu amekusemesha nini.
Let me pray over you.
Ngoja tuombe.